Na mtazamaji na msikilizaji, subscribe na kucomment. Huyu ni Buffon amekwenda kustaafu kutanduka daluga. Ebane, mwamba amezaliwa mwaka 1913 katika mji wa Parma na ameanza kuchezea timu ya Parma akiwa na umri mdogo sana mwaka 1978, na mchezaji wa kwanza aliyemwazibu na kumsumbua ni Kinge Ronaldo de Lima, anamkubali 100%. Alisema kwamba mwamba huyu ni tishio, hajawahi kuona namba 9 tishio zaidi ya huyu. Jamaa ametamba katika vilabu mbalimbali na kuja kustafu kwake akiwa na miaka 45. Alipambana katika vilabu mbalimbali akiwa na Iniesta katika timu ya taifa, akiwa na Cannavaro. Hao ni wachezaji ambao amewakubali 100%. Moja kwa moja ametamba na vilabu mbalimbali katika ulimwengu huu wa soka na akaonyesha kwamba yeye ni mtu aliyepambana vilivyo. Anasema Ronaldinho ni tishio mwenye kuweza kulazimisha mpira nenda pale, kama ulikuwa ujua. Akiwa moja kwa moja na Zinedine Zidane, fundi wa Kifaransa mwenye asili ya Algeria, naye vile vile alimkubali. Akiwa na Neymar, akasema katika watoto ambao ni tishio, ambao vile vile ni kizazi cha nyoka wa Brazil hawachoki, akasema huyo ni mwingine hatari. Akiwa na Cristiano Ronaldo, sifa kubwa alisema kwamba Ronaldo ana uwezo wa kufunga goli kwa kila aina ya mguu wake, kama ulikuwa ujue. Na kingine kitu akakuja kusema kwamba Lionel Messi yeye anaucheza mpira, anaulazimisha mpira twende sehemu fulani. Akasema Mbappe ni tishio anapokuwa na mpira wake mguuni, mwenye maamuzi makali kama vile Cristiano Ronaldo. Na huyu ndiye Buffon, golikipa wa Italy mwenye anabaki kuwa katika historia kubwa.